Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema zaidi ya asilimia 60 ya bajeti ya serikali hutengwa kwa ajili ya ujenzi wa majengo pamoja na ununuzi wa vifaa. Dr. Shein ameeleza hayo wakati wa ufunguzi wa jengo jipya la Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Zanzibar pamoja na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, ambalo ndani yake litajumuisha ofisi mbalimbali za wizara hiyo.
Mambo makubwa ya huduma za jamii ambazo sote tunazihitaji. Hii ni siku muhimu sana, siku ya furaha kubwa sana. Wanasema Waswahili, asiyojua maana wasemwambie maana. Lakini wenzangu waliopiga chenga kutokujenga hapa hawakujua maana, na mimi sikutaka kuwaambia maana, basi acheni wewe. ZURA wao wakakubali na wizara, tukaweka jiwe la msingi hapa. Miongoni mwa hotuba zake akasema wazi wazi kwamba nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Nimenukuu na hapo ni mwisho wa kunukuu. Nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Hamjengi majengo ya kisasa, nchi haiendelei. Na hili limedhihirika mapema baada ya mapinduzi. Ujenzi wa majengo ukaanza. Yameanza nyumba za Kikwajuni, walijenga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR, tukipaita pale kwa Mjerumani, jina la ufupi kwa Mjeru. Ujenzi ukaendelea nyumba za Kilimani, ukaendelea nyumba za Michenzani, mashamba na mjini Unguja na Pemba. Kwa hivyo amefanya kwa vitendo maelekezo yake kama nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Na sisi tuliopo sasa, awamu zote zilizopita 6 na hii ya 7, tunafanya hivyo hivyo. Endeleza nchi tunaiendeleza kwa kujenga majengo. Yapo na mengine, lakini kila aina ya jengo ukijenga maana unaendeleza nchi. Tumeshuhudia kipindi cha awamu zote, kila awamu ilijenga majengo. Sasa jambo la pili nataka nilikumbushe kwamba historia ya Zanzibar ilikuwa na idara ya ujenzi na ya kazi ikiitwa Public Works Department, idara ya kazi ya serikali ya umma, ndio ikijenga majengo yote mnayoona ya serikali. Hakuna jengo la serikali zamani lililojengwa bila idara ya Public Works. Hakukuwa kuna mkandarasi wa nje, hakukuwa kuna tenda, hakukuwa kuna chochote. Serikali inaamua kujenga, inajenga. Kulikuwa kuna mainjinia, kuna mafundi, kuna vibarua, kuna kila kitu. Kwa serikali hiyo ya Mapinduzi ya Zanzibar ina historia yake ya namna ya kujenga majengo yake. Na hili kalikumbushe. Na mimi nilikuja ingia na awamu ya 7 nikasema ile historia ile lazima tuitunze. Tuanze kufikiria kujenga majengo kama zamani wenyewe. Hii sare ya siku hizi ya kutangaza tenda, kuita watu watujengee, inaviza uwezo wetu. Tuna maengineer wengi hapa sisi wa ujenzi, civil engineers, structural engineers na wengi, lakini wanavia elimu yao hatuitumii. Wengine wana uwezo wa kujenga kampuni, wengine hawana uwezo. Sasa wale ambao hawana uwezo wa kujenga kampuni, ajira yao inakuwa tabu sana. Lakini serikali itakuwa chukua wote hao, basi tutawatumia ujuzi wao na uwezo wao kwa kujenga majengo ya serikali. Sina hesabu mkononi za gharama serikali tunatumia kwa kujenga majengo au ujenzi kwa jumla, barabara, majengo ya skuli, majengo ya hospitali, lakini nadhani inafikia asilimia zaidi ya 60. Zaidi ya asilimia 60 ya bajeti yetu inakwenda katika ujenzi pamoja na ununuzi wa vifaa na nyenzo. Kwa hiyo tunatumia fedha nyingi sana, na inafika hadi yanapokuwa majengo haya ghali, basi serikali inapata shida kubwa sana kupata uwezo huo wa kugharamia majengo yake. Kwa nia moja ya serikali ilikuwa Ili tuendelee kuyatunza majengo yetu yaliyopo, nyumba za serikali, tukaamua kuanzisha shirika la nyumba la serikali. Kwanza tuzijue nyumba zetu zote, tuziorodheshe zote, zile mbovu tuzitengeneze na tujenge mpya kwa ajili ya maendeleo baadaye. Pili, tukaamua tuanzishe mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati. Wapo waliobeza, hii sasa hii ndio nini tena? Jina fupi inaitwa ZURA. ZURA ya kazi gani hapa? Walihoji watu kwa sababu haikufahamika hii mamlaka itafanya nini. Ilivyofahamika, tulipoanza sasa, kila mtu kafurahi na hoja nyingi zikajengwa kuhusu ZURA. Mimi nikasema hasa watu wamefahamu kwa nini tumeanzisha mamlaka hii. Haikuwa rahisi haraka haraka kufahamika. Hata sisi serikalini wengine hawakufahamu haraka sana.
Wakielezea hatua za ujenzi wa ofisi hiyo hadi kukamilika kwake, Waziri wa Ardhi, Maji, Nyumba na Nishati Zanzibar, Mheshimiwa Salama Abu Talib, pamoja na Katibu Mkuu wizara hiyo ndugu Al-Halil Mirza, wamesema ujenzi wa jengo hilo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 19.9 hadi kukamilika kwake.
Na ile ari na moyo wa kufanya kazi, basi mimi naamini kwa wafanyakazi wangu toka hapo ipo, lakini itakuja juu na itazidi kuongezeka. Na ninasema hilo kwa sababu gani? Mfano una issue pamoja na siku hizi kuna simu, lakini mfano kupeleka document kutoka eneo kwa eneo ilikuwa mbali, lakini sasa hivi aidha unapanda ngazi, aidha unashuka lifti, aidha unapanda lifti, lakini within a time unamfikishia mtu au unamwita tu ofisini, unaweza kudiscuss issues kwa sababu tuko pamoja. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba zile changamoto ndogo ndogo nyingi zitaondoka. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kwa mafanikio makubwa.
Litazoziweka pamoja idara zote na baadhi ya taasisi zake. Ofisi yako kaamua bila kusita kutupatia eneo hili hapa Maisara lenye ukubwa mraba 4,000. Mheshimiwa, tulipata changamoto kubwa ya kupata jengo lililolingana na uzuri wa maumbile ya awali ya eneo hili. Kwa hakika hii changamoto kwa ujenzi wowote kwenye mapya. Mandhari ya Zanzibar ni nyota 5 kwa ujumla wake. Inapobidi majengo ya kukabili mandhari hiyo yanapaswa kuwa yenye mvuto wa nyota pia. Tunaamini kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa katika hilo. Mheshimiwa, hili ni jengo la wananchi wote na huduma zinatolewa ndani yake zinawagusa wananchi wote.
Ama la kujenga jengo hili ni kuipatia Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati pamoja na ZURA mazingira bora ya kufanya kazi pamoja na wananchi kuweza kupata huduma ambazo wanazihitaji kutoka katika taasisi hizi kwa ubora zaidi, kwa ufanisi na kwa wepesi. Kwa hiyo na sisi tunaahidi kwamba hayo malengo ambayo ndiyo yaliyotupelekea kuanzisha jengo hili, kwamba na sisi tutafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na kwa ufanisi zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza.